Gilly Bonny Online TV.
Vitafuata pale tarehe 22, tarehe 21 mwezi huu Mei. Kamati kuu ya chama, lakini pia halmashauri kuu ya chama, ambayo halmashauri kuu ya chama inakaa tarehe 21. Hivi vikao vyote havijakaa kufanya maamuzi yoyote ndani ya chama. Lakini tunasikitishwa kabisa na kitendo cha katibu mkuu wa chama kuvunja kabisa taratibu za chama na kupeleka malalamiko yake kwenye vyombo vya habari. Anasema NCCR Mageuzi kuna baadhi ya viongozi wamemtishia, ametishiwa amani, na hivyo analiomba dola, anaiomba serikali kwamba kutakuwepo na vurugu, waje vyombo vya dola visaidie kukamata yeyote au visaidieni na yeye kama anavyosema kukamata kwenye hizo vurugu. Sasa kwa sababu jumuiya ya vijana kama sehemu ya washauri wa chama, sisi moja ya jukumu letu muhimu ni kukishauri chama, Na sisi tumeona tukishauri chama, kwanza hakutakuwepo na mtu yeyote, ambaye atajaribu kufanya vurugu, kutofuata katiba au kukihujumu chama nje ya chama na ndani ya chama. Sisi vijana tutamwacha. Tunasema, tunarudia tena, Juvima haitamwacha mtu yeyote anayetishia uhai wa chama, anayetishia utamaduni wa chama, anayetishia utengamano wa chama, na tunasema leo hatutamwacha. Bali tungependa sasa umma ujue kwamba ni lazima vijana wa chama kukilinda chama. Tutakilinda chama chetu, na yeyote anayetaka kuvuruga chama ni adui wetu. Haijalishi anatoka upande gani, yeyote, sehemu yoyote ile anakotokea, ni adui ndani ya chama, ni adui wa vijana, kwa sababu anaingilia future ya vijana ambao sisi tunatamani kesho na kesho kutwa tuvivae hivi viatu vya viongozi wetu. Kwa hiyo basi, baada ya katibu mkuu kutoa lawama zake, mashirika mbalimbali ya wanawake yamekuja juu. Shirika la kwanza ni WiLDAF. Hili ni shirika linalotetea haki za wanawake. Shirika la WiLDAF limetoa statement kwenye vyombo vya habari bila hata kufanya consultation na chama au na maafisa wengine wa chama. WiLDAF imekishutumu chama moja kwa moja kwamba sijui masuala ya jinsia, sijui mara nini nini, vurugu nyingi vitaongelewa baadaye. Lakini tunalaani pia kitendo cha WiLDAF kuingilia masuala ya kisiasa ya ndani ya chama, kwa sababu usajili wa NGO unawaambia ni marufuku kujihusisha na siasa. WiLDAF wametoa tangazo lao, na pia walivyotoa tangazo wametumia watermark ya chama, na tunaamini kwamba sisi vijana tunakishauri chama wafanye taratibu za kuwapeleka mahakamani kwa kutumia watermark ya chama, lakini pia kwa kutumia vibaya maandishi yao, kwa sababu inaonekana kwamba wao wamekalia upande mmoja. Shirika lingine la wanawake limetoa nanili jana statement jana, linaitwa Coalition for Women Human Rights Defenders Tanzania, na hili nalo limetoa statement ya upande mmoja bila kufanya consultation na maafisa wa chama. Tunalilaani shirika hili kwamba lazima lingefanya utaratibu wa kuwasiliana na viongozi wa chama badala ya kufanya uhuni walioufanya kwa kutoa statement ya upande mmoja. Yawezekana tukawashtumu pia WiLDAF na hawa Coalition for Women Human Rights Defenders Tanzania, lakini kumbe kuna makundi na kuna makundi ya kihuni ambayo yanafanya uchafuzi.
Hivyo basi sisi kama vijana, yeyote atakayejaribu kumess up na chama ambao hii ni future yetu kama vijana, tutashughulika naye. Tumeambiwa sijui kuna vyombo vya dola, sijui kuna vyombo vya nini. Haya ni masuala ya ndani ya chama, na kwa sababu vikao vilikuwa havijakaa, kikao cha kamati kuu kilikuwa hakijakaa, halmashauri kuu ilikuwa haijakaa, mtu katoka kaenda kusema na vyombo vya habari. Hivyo yeyote atakayejaribu, sisi vijana tutadili naye. Tunaamini kwamba hakuna aliye juu ya katiba ya chama chetu. Hakuna aliye juu ya katiba ya chama chetu. Viongozi wote kwenye chama ni zao la katiba. Lazima kila mtu aitii katiba, kanuni za chama na taratibu wote wa chama. Lakini kwa maana hiyo tunajua mpango, na niwaambie, tuseme wazi, na tutadili nao wote. Tutadili nao wote. Tunajua mpango, nani anaratibu, tunajua watu walioko ndani ya chama na tunajua watu walioko nje ya chama. Hakuna atakayewini, hakuna atakayeshinda kwenye hili. Tunaamini kabisa na tunawaambia kwamba tutahakikisha tunakilinda chama chetu kwa vyovyote vile, vyovyote vile. Hatatokea mtu pembeni, hatatokea mtu sehemu yoyote kuhakikisha kwamba anapandikiza migogoro au anaenda kinyume na taratibu za chama. Sasa baada ya kusema hivyo, mwisho hatutakubali pia. Katibu mkuu amesema alitishiwa uhai wake. Sasa tunajiuliza, huo uhai wake yeye kachukua alabi namba ngapi? Ameripoti kwa nani? Juzi alifanya kikao hapa kwenye ofisi za chama, hapa hapa makao makuu, kwenye ofisi yake. Na wakati huo anatangaza kwamba anataka, ametishiwa maisha. Sasa mtu anayekutishia maisha mule mle ndani unakuja na yule anasema anakutishia maisha. Hizi ni drama tu. Kwa hiyo tunaamini vikao vitakavyoenda kufanyika mwezi huu vitafanyika, lakini katibu mkuu pia hakuna mahala inampa nafasi yoyote, hakuna sehemu anapewa nafasi yoyote na kanuni ama katiba ya chama kwamba atazuia shughuli za chama, kwa sababu wakati anaongea na waandishi wa habari anasema hivi: kikao cha halmashauri, kikao cha secretariat, kikao cha kamati kuu na kikao cha halmashauri kuu ya taifa vyote vitafanyika siku moja. Hakuna kitu kama hicho. Tuna utaratibu kama chama, lazima tuheshimu. Sasa yeye anataka aheshimiwe, utaratibu uheshimiwe kama alivyodai, lakini hataki kuheshimu utaratibu wa chama. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama ametishiwa asingekuja kufanya press hapa. Amefanya press hapa na mambo mengine yafanyeje, yameendelea. Kwa hiyo tunaamini. Kwa kumaliza, tunasema yeyote atakayejaribu kufanya kumess up na chama chetu tutamshughulikia bila kujali anatoka upande gani, aliyeko nje na aliyeko ndani ya chama. Tunatangaza kusimama na chama chetu na sio maslahi ya watu wachache ndani ya chama na nje ya chama. Na washukuru sana. Kama kuna maswali, asante. Kwanza tuweke wazi. Hakuna aliyemlazimisha katibu mkuu kujiuzuru. Hakuna aliyemlazimisha katibu mkuu kujiuzuru. Na swala lingine, halmashauri kuu ya taifa, halmashauri kuu ya taifa ndiyo chombo kinachomchagua katibu mkuu wa chama, halmashauri kuu ya taifa. Sasa mamlaka ya kumlazimisha katibu mkuu ajiuzuru ni halmashauri kuu ya taifa. Mamlaka pekee ya kumlazimisha katibu mkuu ajiuzuru ni halmashauri kuu ya taifa, ambayo ile ile halmashauri kuu ya taifa ndio inayemweka madarakani. Sasa halmashauri kuu ya taifa haijakaa kwanza, haijakaa. Halmashauri kuu ya taifa inakaa tarehe 21 mwezi Mei 2022. Halmashauri kuu ya taifa haijakaa hivyo. Sasa kama halmashauri kuu ya taifa haijakaa, amelazimishwa na nani kujiuzuru? Katibu mkuu hajalazimishwa kujiuzuru.
Hajalazimishwa kujiuzuru. Kama ingekuwa amelazimishwa kujiuzuru, angesubiri kamati ya halmashauri kuu ya taifa ikae tarehe 21 alafu atoke kwamba nimelazimishwa kujiuzuru na kamati na halmashauri kuu ya taifa basi. Lakini kusema kwamba kuna mtu alimlazimisha kujiuzuru, hatuna wala hakuna hicho kwenye chama kwamba alilazimishwa kujiuzuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.